Jumapili ya tarehe 15 itakuwa ni mchezo wenu dhidi ya CS Sfaxien, timu ya kutoka Tunisia. Kwa maoni yako, unadhani utakuwa mchezo aina gani?
Tunacheza na Fantino.
CS Sfaxien ya Tunisia.
Tuweke hiyo function hii au mengine mtaandika tu wenyewe. Hiyo function ndo tutembee nao watu wataelewa.
Sasa kama huwajui, unadhani itakuwa ni rahisi kweli kuwafunga?
Tutajuana uwanjani, haina maana ya kuwajua jina ndo namna gani. Tutajuana uwanjani au function, tutajuana nao hapo uwanjani. Wataeleza jina lao halisi ni lipi. Yaani tutawapikia pila mix by Simba mpaka watuelezee jina lao halisi ni lipi, ni function au ni fansini, wataelewa. Umenielewa? Kwa hiyo sisi tumejiandaa kwa ajili ya kucheza mchezo huu na kuweza kupata matokeo chanya. Chanya ndio nini? Ni positive, eh?
Positive. Ya kujumlisha.
Yes, kupata matokeo positive kwenye mchezo wetu. Na ndio maana tupo tunafanya kila namna kuhakikisha kwamba wana Simba wananunua ticket. Ndio dhumuni letu kubwa. Yaani kuja hapa sijui kufanya mabonanza, sijui kufanya hiyo yote ni kujumuisha wana Simba wafanyaje? Wanunue ticket twende tukamshuhudie mnyama. Kwa hiyo cha msingi na cha sekondari, kabla tujafika kwenye vyuo, tuhakikishe kwamba tunakata ticket tunakwenda uwanjani. Na siku ya Jumapili kwanza tukumbuke ni siku ya ibada. Kwa hiyo watu waende kufanya ibada. Tukimaliza ni wakati wa kwenda kumpelekea pumzi ya moto Funkseni huyo huyo, yes, hiyo timu ambayo imekuja na siku 8 hapa mjini. Na tunashukuru kwamba wamekuja na siku 8 na ni wazururaji maarufu mpaka sasa hivi. Umenielewa? Sijui ukashangaa ukakutana nao Kariakoo wamekwenda kununua baadhi ya vitu. Kwa sababu mimi mwenyewe nishabahatika kukutana nao Boko wameenda kufuata maembe. Kwa hiyo tumejipanga kwa ajili ya kushinda. Siku hiyo hatuna eti sijui mpira unadunda, sijui mpira sijui una matokeo matatu. Hakuna tokeo matatu hapo. Tokeo ni moja. Yaani tunahakikisha function tunampitishia pumzi ya moto kwenye kila tundu lake ambalo linapitisha hewa.
Bwana, umezungumzia kwamba wameingia siku nyingi sana. Ni kweli wana zaidi ya siku 5 hapa mjini mpaka siku ambayo watacheza mchezo. Halikutishi hili kwamba wanaweza wakawa wamepewa mbinu zozote ama ushauri wowote jinsi ya kuwakabili Simba?
Nani awape mbinu sasa?
Wapinzani wenu wajue?
Wakina nani? Wao wanajibu, wao wangejipa mbinu wao wakashinda. Sasa mbona ondoka wewe? Mbona ondoka? Sima, shida kwa sababu una range. Una na njaa ndugu yangu. Nani? Yaani toka ununue range unanitenga. Tajiri yule pale. Haya poa.
Haikutishi hiyo kwamba wamekaa siku nyingi sana?
Itutishe kwenye nini? Nini?
Watakuwa washapewa mbinu zenu.
Wakina nani watu wawape mbinu?
Si Yanga?
Wao yani mgonjwa ashindwe kujitibia, aende akamtibia mwenzie. Si ni wote ni wagawa utamu maarufu.
Kwa Yanga ni mgonjwa.
Sio mgonjwa tu, ni maututi ambaye anastahili kupewa tiba asili.
Ugonjwa wa Yanga ni nini? Ugonjwa wa Yanga ni nini?
Sasa sijui wale degedege wale wana ugonjwa wa kugawagawa. Kama mwanamke mwenye UTI sugu.
Yanga wametoka kumsajili juzi Israel Patrick Mwenda, mchezaji ambaye alichezea kwa kipindi fulani Simba Sports Club. Kwa maoni yako, kwa jinsi ambavyo unamjua Mwenda, unadhani utakuwa ni usajili mzuri?
Mwenda. Mwenda Patrick
Ndio, Israeli.
ndo usajili wamemsajili.
Hujaona?
Basi ile ni Simba B jamani. Yu.
Kwa nini unaita Simba B?
Si ni wamejaza wachezaji wetu?
Si wachezaji ambao bado wana kiwango cha kucheza.
Kipi? Mchezaji mwenye kiwango akai benchi wewe. Akali mbao ndefu. Mchezaji mwenye kiwango anacheza dakika 90 uwanjani.
Kwa wachezaji wote ambao wametoka Simba ambao wanakaa kwenye benchi hawana viwango, kwa maneno yako.
Ambao wameenda nyuma mwiko. Si unamuona Babu Chama pale sasa hivi anasugua tu benchi.
La mwisho, Yanga wana mchezo Jumamosi dhidi ya TP Mazembe. Unamtakia heri ama ndo ubaya ubwela?
Ya nini heri ya kitu gani bwana wewe kupeana?
Wakifungwa inshallah.
Sisi tunaomba Mungu ulioumba ardhi na mbingu, tunakuomba wana Simba uwasaidie Yanga wafungwe sio chini ya goli 3. Warudi huku wasisahau kutubebea vumbi la Kongo.
Asante sana kwa muda wako.
Asante sana.
Mwandishi, si una simu? Google toka shirikisho la soka barani Afrika lianze lina control makombe mashindano mangapi kwenye vilabu?
Yali matatu yakaja yamebaki mawili.
Nisikilize shehe, nisikilize.
Yalikuwa matatu.
1952 mashindano haya yanaanza kuanzia 52. Google.
Ndio.
Unayo simu? Mashindano mangapi?
Si matatu yalianza. Kafu mashindano ni matatu.
Kisugu, tuongelee mchezo wenu wa Jumamosi, Jumapili sasa ambapo
Shehe, CAF ana mashindano mawili tu.
Ni matatu.
Mawili.
Matatu.
Mawili.
Matatu.
Mawili.
Matatu.
Tupande.
Tupande Google. Mimi nataka ngoja.
Mimi sichezi kamari.
Ah, muona sasa. Basi tumemaliza hiyo shida.
Sichezi kamari. Sinakwambia 93 mabingwa wote hao.
Kisugu, tuongelee mchezo wenu wa Jumapili ambapo mnawaalika CS Sfaxien. Unadhani utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Ni mchezo utakuwa mgumu, mchezo utakuwa na ushindani mkubwa. Sisi kama Simba tunaendelea kujipanga, tunaendelea kutoa hamasa kwa mashabiki wetu kukutana katika uwanja wa Benjamin Mkapa ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kutoa support kwa timu yetu. Na imani mechi itakuwa ngumu, lakini inshallah kwa namna ambavyo tulivyojipanga tutakwenda kupata matokeo mazuri.
Hivi Kisugu, kwa mnavyoona hivi timu zingine zimeshaanza usajili kama Yanga, alafu unapoona klabu yako haihusishwi na mchezaji yoyote, kama shabiki kuna namna inakustress au kukuumiza?
Sisi tunachoamini sasa hivi tunaangalia kilichokuwa mbele yetu. Dirisha la usajili linafunguliwa tarehe 15 usiku. Kwa hiyo target yetu kwanza tunaangalia kwenye mashindano haya. Endapo dirisha litakapokwenda kufunguliwa, na imani kuna wachezaji wataingia na kuna wachezaji watatoka. Leo umeona tuna Elie Mpanzu sisi. Tuko naye lakini bado hajaanza kuitumikia Simba. Ataingia katika kipindi gani? Maana yake ataingia kwenye kipindi cha dirisha dogo. Kwa hiyo tunaamini kwamba kipindi cha dirisha dogo tutakwenda tutafanya usajili.
Tuongelee CS Sfaxien, wameingia hapa nchini muda mrefu kidogo, na kama tunavyojua utaratibu wa hizi timu zetu, kama wewe ulivyokuwa unasema awali kwamba huwatakii heri, basi hata wapinzani wako hawakutakii heri wewe. Kuna uwezekano kwamba kuna chochote ambacho watakuwa wameambiwa kuihusu Simba. Haikuogopeshi hilo kwa CS Sfaxien kuingia nchini muda mrefu sana, kuizoea nchi mnapoenda kukutana nao siku ya Jumapili?
Mimi nafikiri wao wana mipango yao na sisi tuna mipango yao. Wao wamekuja kushindana nasi tunakwenda kushindana. Faida tulikuwa nayo sisi tunacheza kwenye ardhi ya nyumbani. Tunacheza katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo kuingia kwao kunawezekana kukawa na manufaa kwao, lakini pia kuingia kwao inawezekana kukawa na shida kwao. Sisi kama Simba tunaamini tunapokwenda katika mechi kama hizi tuna target zetu. Sisi ndio watu pekee tuliobadilisha uwanja wa Benjamin Mkapa. Baada ya kuita Benjamin Mkapa tunasema kwa Mkapa hatoki mtu. Inshallah kwa Mwenyezi Mungu Jumapili tunakwenda kuchukua matokeo mazuri.
Swali langu moja, tumekuwa tukizungumzia mashindano ya kombe la shirikisho ambayo yanaendelea na mwakilishi pekee kwa nchi yetu kwa sasa ni Simba Sports. Simba, kauli ambayo inazungumzwa ni kuleta huo ubingwa na malengo sio nusu fainali wala malengo sio robo fainali. Endapo Simba asipofika hata fainali ya mashindano haya itahesabiwa kama amefeli?
Kwa nini unasema asipofika? Usiendelee kuomba dua kwamba wafike.
Swali langu mimi.
Nasema hivi, kwa nini unaleta zana asipofika? Kwa nini usilete zana anafika? Kwa hiyo cha kikubwa mimi naomba hilo swali niulize baada ya Simba kama huko hakufika. Lakini imani, matumaini Simba kufika huko na malengo yetu kwenda kutimia.
Kisugu, mwaka 2021 mlitop up kundi kwenye klabu bingwa barani Afrika. Msimu huu kwenye kombe la shirikisho mnajiona kumaliza nafasi ya kwanza?
Tunakwenda kucheza fainali inshallah na Mwenyezi Mungu kimpendeza kuchukua ubingwa wa shirikisho barani Afrika.
Lakini nafasi ya kwanza huioni.
Tunakwenda kucheza fainali na kuchukua ubingwa wa shirikisho barani Afrika.
Nimekuuliza Kisugu kuhusu kundi, mnamaliza wa kwanza?
Inshallah kwa hiyo Mwenyezi Mungu tunamaliza ya kwanza, tunamaliza na pointi 13.
Nakushukuru sana kwa muda wako.
Hello, shondo.